Ndugu zangu watukufu waumini wa dini ya Kiislamu, ama kwa hakika tupo ndani ya siku tukufu sana, tupo ndani ya siku kubwa, siku ambayo ndani yake kuna furaha za aina tofauti tofauti zinazopatikana. Na sisi leo katika moja ya hotuba yetu tutaangalia anwani inayosema iokoe nafsi yako kwa kuingiza furaha kwa Muislamu mwenzako. Moja ya mambo mazuri ambayo tunapasa kuweza kufanyiana siku ya leo basi ni kuingiziana furaha katika maisha yetu. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatuambia, ahabul a'mali ila Allahi ba'da alfaraidhi idkharu sururi. Ahabul a'mali ila Allahi, matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba'da alfaraidhi, baada ya kutekeleza fardhi, idkharu sururi, ni kuingiza furaha ala almuslimi, juu ya muislamu mwenzako. Jambo la kwanza, iokoe nafsi yako. Vipi utaiokoa nafsi yako? Tekeleza mambo ya kifaradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuyafanya. Lakini jambo la pili siku ya leo ambalo tunapasa kuweza kulifanya sana, idkharu sururi ala almuslimi, ingiza furaha kwa muislamu mwenzako. Vipi utaweza kuingiza furaha? Alyaumu yaumul Eid, leo ni siku ya Idi. Wapo miongoni mwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia levo kubwa ya kimaisha, lakini wapo miongoni mwetu wako na levo ya kati na kati, lakini wapo watu wa levo ya chini. Vipi tunawafanya hawa watu wa levo ya chini na wao wakajihisi furaha siku ya leo katika moja ya maisha yao? Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia levo yako ya kimaisha ipo ni katika sehemu ya juu, basi jaribu kuwaangalia watu wa chini kwa kuwasaidia kwa namna yoyote, ili na wao siku ya leo isiwe ni siku ya huzuni katika maisha yao. Ikiwa mtu hana uhakika wa siku yake ya leo, vipi wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia levo yako ya kimaisha kuwa ni levo ya juu, unaingiza furaha kwa mtu huyu? Lakini jambo hili litakuwa bure isipokuwa baada ya kuitekeleza nafsi yako. Kwanza tekeleza ile nafsi yako kwa kuiokoa. Utaiokoa vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatufundisha kwamba mwanadamu katika maisha yake ana hali mbili ambazo anazokutana nazo. Mwanadamu ana hali mbili katika maisha yake, hali ambazo kila mmoja wetu anapoianza siku yake anakutana na moja kati ya hizo hali mbili pale anapoamka baada ya kuwa ametoka kulala. Atakapoamka pale asubuhi, kuna hali mbili unazokutana nazo. Hizi hali mbili, maamuzi ni ya kwetu sisi wenyewe kuchagua wewe hali gani utakayoishi nayo, hususan siku tukufu na siku kubwa kama hii siku ya leo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi yake, kullu nnasi yazdu fabaihu nafsahu famutiquha au mubiquha. Kullu nnasi, kila mtu katika sisi, yazdu, anakuwa ni mfanyabiashara katika maisha yake, fabaihu nafsahu, biashara ambayo ataiuza nafsi yake, famubiquha, ama nafsi yake amuuzie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mu'tiquha au mubiquha, au nafsi yake ataiangamiza kwa kufanya biashara na sheitani. Vipi tutafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tunarudi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, ahabbul a'mali ila Allahi ba'da al-fara'idhi idkharu sururi ala al-muslim. Jambo la kwanza, iokoe nafsi yako. Leo siyo siku ya kwenda kufanya mambo ambayo yatamuuzi na kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa umeiangamiza nafsi yako. Lakini leo siyo siku ya kumfanyia vibaya na kumkera jirani yako, ni siku ya kumtendea jambo lililokuwa zuri. Miongoni Mwa sababu za kuletwa Idi ni watu kukusanyika wa aina tofauti tofauti, ili wale ambao hali zao ni hali za chini na wao wapate kujiona sehemu ya watu katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu zangu waumini watukufu wa dini ya Kiislamu, furaha imegawanyika katika namna tofauti tofauti. Usiidiriki furaha yako kwa kufanya kazi na sheitani katika siku ya leo, bali itumie furaha yako ya leo kwa kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndiyo biashara iliyokuwa nzuri yenye faida hapa duniani na kesho akhera. Kuwaalika watu kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya leo itakuwa umeiharibu na umeitia dosari furaha yako. Lakini ukiwasaidia watu ikawa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi kwa sababu ya kwako wewe, basi itakuwa umetengeneza jambo lililokuwa bora lenye furaha na wewe hapa duniani na kesho akhera. Mmoja katika watu wema na maneno yake anatuambia katika kuyagandamizia maneno haya, anasema: almu'minu fi dunya kal asir yas'a fi fiqaqi raqabatihi la yu'minu shay'an. Mimi na wewe sisi sote tuna sifa ya uumini katika hii dunia. Anatuambia mtu mwema huyu, almu'minu fi dunya kal asir, mwanadamu maisha yake hapa ulimwenguni ni kama vile mateka. Sisi sote hapa tumetekwa na huu ulimwengu wa kidunia. Yasaa fi fiqaqi raqabatihi, sisi sote tunahangaika kutaka kujitafutia namna ya kujigomboa katika kutoka katika hiyo sehemu ambayo tuliyotekwa. Vipi tunaweza kutoka katika sehemu hiyo? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuhakikisha siku zako unafanya sana biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuhakikisha siku yako unaitumia katika kutengeneza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia. Hii itakuwa ni moja ya biashara iliyokuwa nzuri itakayokuwa na faida na wewe fi dunia wal akhirah. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhakikisha idkharu sururi ala almuslimi inapatikana katika siku ya leo. Ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia umeweza kupata kichinjo na umeweza kukichinja, vipi unawasaidia Waislamu wenzako ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapowabariki katika sehemu hiyo? Tuzitumie siku hizi katika kutengeneza furaha katika maisha yetu, lakini tuweze kuzitumia siku hizi katika kuziokoa nafsi zetu na makosa ambayo yatasababisha tuwe ni sehemu ya kuchukizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutoke katika biashara ya Mwenyezi Mungu na tuingie katika biashara ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi hali mbili, hali ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kufanya biashara na sheitani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana namna ya kuweza kuzilipa namna hizi mbili. Katika Suratul Baqara aya ya 81, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hali za watu ambao watakaofanya biashara na sheitani, yapi yatakuwa malipo yao. Na leo wapo miongoni mwetu wanaweza kuhidiriki siku hii kuwa ni sehemu ya kufanya biashara na sheitani. Ukifanya biashara na sheitani katika siku kama hii, yapi yatakuwa malipo yako? Katika Al-Baqara aya 81, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha hali za watu hawa akituambia, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu faulaika ashabu nari hum fiha khalidun. Hawa ni watu ambao walichagua siku ya leo kufanya biashara na sheitani. Mwenyezi Mungu anatuambia bala man kasaba sayyi'atan, tambua yeyote mwenye kufanya madhambi, wa ahatat bihi khati'atuhu, kisha yale madhambi yake yakawa ni yenye kumzunguka. Mtu ameamka leo asubuhi mpaka atakapoimaliza siku yake, matendo yake yatakuwa ni kumwasi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyu malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faulaika ashabu nari, huyu atakuwa ni mtu wa motoni, hum fiha khalidun, ataishi humo motoni milele. Kwa sababu gani? Yeye alitoka katika mafundisho Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotuambia, ahabbul a'mali ila Allahi ba'da alfaraidhi idkharu sururi. Jambo la kwanza, iokoe nafsi yako kwa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tujitahidi kuingiza furaha kwa Waislamu wenzetu. Haya yatakuwa ni malipo ya mtu ambaye alichagua kufanya biashara na sheitani. Lakini yapi malipo ya mtu ambaye yeye ataamua siku yake ya leo kufanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika Al-Baqara Mwenyezi Mungu anaendelea aya 82 anatuambia, walladhina amanu, na wale walioamini, hawakuishia tu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waamilu salihati, kisha wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema ni hiyo idkharu sururi ala almuslimi, ni kuingiza furaha juu ya muislamu mwenzako. Vipi wewe unaitumia siku yako ya leo katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yanampendeza na kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tendo lililokuwa zuri katika siku ya leo ni kuingiza furaha kwa muislamu mwenzio. Usikubali kwamba leo ikawa wewe ni sababu ya kuharibu furaha ya muislamu mwenzio, itakuwa umefanya jambo ambalo halimpendezi wala halimridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo malipo ya watu wema siku ya leo, Mwenyezi Mungu anatuambia walladhina amanu, na wale ambao kwamba walioamini hawakuishia tu kuamini, waamilu salihati, kisha wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Watu hawa watalipwa malipo ya aina gani? Mwenyezi Mungu anatuambia ulaika ashabul jannati, hao ndio watu wa peponi, hum fiha khalidun, wataishi peponi milele. Lakini hatuwezi kuishi peponi milele bila ya kushika mambo mawili. Jambo la kwanza, tuziokoe nafsi zetu, lakini jambo la pili, tujitahidi kuwa ni watu ambao tunapendana katika maisha yetu. Isiwe leo wewe ni asbabu kwamba Muislamu mwenzako unashindwa kumsalimia eti kwa sababu tu hamna mawasiliano yaliyokuwa mazuri. Siku ya Idi ni siku za furaha. Ikiwa wewe ulikoseana na Muislamu mwenzako, tumia siku ya leo kuitengeneza kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ni sehemu ya kusalimiana na kuingiziana furaha katika maisha yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao wenye kufanyiana furaha katika siku hii ya leo.